Mimi sitamuomba msamaha, bali nitatafuta quotes inayonisapoti kisha nitaposti status kuwa yeye ndiyo sababu ya kunikosea. Ndiyo, wengi hufanya hivyo. Vijana wengi hivi sasa inapotokea kuwa amekosea, ima kazini ama kwa mtu wake wa karibu au mtu yoyote yule, badala ya kukaa chini na kujitafakari na kugundua ni wapi ambapo aliteleza, ni wapi ambapo alikosea, anachokifanya anakwenda kwenye mitandao ya kijamii, anatafuta quotes ama nukuu ambayo inasapoti ujinga wake na kuiweka kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu inamsapoti yeye. Hiyo ni njia ya kukimbia kuwa responsible ama kubeba wajibu na jukumu la kwamba wewe umekosea na unatakiwa kuomba radhi. Hatutakiwi kufanya hivyo. Unapokosea, kaa chini, jitafakari, na ukigundua kwamba wewe ndiyo mwenye makosa, badala ya kwenda kutafuta nukuu ambayo inasapoti ujinga na upuuzi wako, tafadhali nenda kaombe radhi. Usiache kutufuata, tunapatikana kama ADPlus Swahili.